Na serikali ya kaunti ya Laikipia imetoa ufadhili wa masomo wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 75 kwa wanafunzi zaidi ya 15,000 ambao wana uhitaji mkubwa wa msaada wakati shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijayo. Mpango huo unalenga kuwasaidia wazazi wasio na uwezo wa kuwasomesha watoto wao katika kipindi hiki kigumu cha kiuchumi. Akizungumza wakati wa uzinduzi, Gavana Joshua Irungu amesema kaunti inalenga kuongeza kiwango hicho hadi shilingi milioni 100 kufikia mwaka ujao. Vilevile amebainisha kuwa ucheleweshwaji wa fedha hizo ulitokana na kesi mahakamani iliyokuwa imezuia matumizi ya fedha za kaunti kwa kufadhili elimu.
Tulipata applications 19,120, lakini tumeweza kupatia 15,000, na nashukuru siku ya leo kusikia kwamba bunge itatuongezea pesa. Inamaanisha wale wachache walikosa, wakati huo mwingine tutaongeza wale ambao watapata. Tulikuwa tunapatia wale ambao ni watoto needy kabisa na wameattach death certificates, kumaanisha orphans walikuwa wanapatiwa. It was mandatory for orphans and people living with disability, na pia watoto ambao ni wa vocational trainings za Laikipia County.
Weza kupea wanafunzi wetu wote Laikipia katika kila wodi, wodi zote 15. Hakuna wodi ambao tumerukia. Tumezingatia mambo yote ambayo tunafaa, na by wiki ijayo wanafunzi wakirudi shule watarudi wakiwa na cheki zao za shule.
Siku ya leo niko na furaha kwa sababu ya vile tumesikiliza kutoka kwa wananchi. Tumeonelea kwamba kuanzia mwaka ujao tutapatiana milioni 100 na ndio tuwezeshe watoto wetu ya kwamba hakuna mtoto yeyote atakosa kupata masomo ati kwa sababu ya nauli. Na kwa hivyo wakati huu sisi tukiwapatia na wengine washikadau wachangie, hakuna watoto wetu wa Laikipia County watakosa masomo.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Kumbuka taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 1 kwa lugha ya Kiswahili. Naitwa Ali Manzu, endelea kutazama.